Habari, karibu tena Kassin Trends. Asante kuwa nami hadi sasa na kushukuru kwa kuweza kuchukua kununua hii template ambayo itakubadilisha maisha yako. So tukija direct on point, hii template ambayo nimekupatia au nimeweza kukuonesha, thumuni yake ni kujua jinsi gani ya kununua na kuuza kwenye uwekezaji, maana ripoti ya muamala na hali ya uwekezaji. Hii template inakuwa ina monitor kila mwezi, nimeweka kwa kila mwezi ni kutambua ni hisa gani unanunua au kitu gani, mali gani unataka kuwekeza. Inakusaidia wewe ku keep track, keep mwenendo mzuri wa asset ambazo umewekeza. Tukienda direct on point, navigation inavyokuwa, kwa kawaida mtu unakuwa una click hapa chini kuchagua mwaka kwa sababu ni miezi 12, lakini kurahisisha mambo tumeweka link ambayo ni rahisi hapo. Una click hapo content, unachagua mwezi unaotaka, March au July. Kwa haikulazimu wewe kurudi nyuma kuanza tena kitu gani Oktoba hii hapa unakuja unarudi tena summary yake unakuja. Kwa haikulazimishi wewe kuanza mwanzoni kuja huku chini, kwa it's easy kunavigate. Na kwa yule ambaye ni new kwenye Excel, ningependekeza angalie few introduction ambayo nimetengeneza, link nayo itakuwa nimekupa ya kuanza na Excel, kujua Excel. Ukiangalia ile video itakuwa rahisi kupata idea, na pia ingependeza zaidi uwe na practice Excel kwa kutumia YouTube kuongeza ujuzi, kwa sababu hii kitu ni nzuri sana kwa wafanyabiashara wadogo au personal finance, mtu binafsi kuweka mahesabu yake. Inakupa mwenendo mzuri na unajua ni kwa namna gani una income yako inavyoenda. Ni nzuri sana, kwa ni muhimu kujifunza Excel kwa sababu miaka baadaye inaenda, kompyuta ndo kila kitu. Ndo. Story short, tuje kwenye mada husika. So hii ripoti au hii template itakuwa na vitu kadhaa. Part ya kwanza itakuwa na ripoti ya miamala ya kila mwezi uliofanya, na hiyo miamala itakuwa bei ulionunua hizo mali na bei za kuuza. Hapa tujue unanunua kwa bei ndogo ili uuze kwa bei ya faida. Na pia inawezekana umenunua kwa bei ndogo ila kitu ulichonunua unakiona kinashuka thamani au kinakupa hasara sana, inakupa haina budi uuze napo. Kwa tunacheza upande zote mbili, kwa sababu tulishasema kuwekeza ni kupanda na kushuka. Na hii ripoti ni kwa ajili ya uwekezaji, sio kwa ajili ya biashara, kwa sababu biashara kuna mwenendo wa vitu vingi, kuna matumizi, kuna manunuzi, kwa kuna activity nyingi. Hiyo inatakiwa iwe na njia yake ya kurekodi mahesabu yake, ambayo mimi mwenyewe nimeiandaa. Ukihitaji link iko hapo chini, naweza kukupatia template rahisi na ya kufundishika tu, sio ngumu. Kwa hiyo katika uwekezaji, kwa mfano mwezi wa kwanza January, ukasema mimi nahitaji kuwekeza kama milioni 200 kwa mfano, mwaka huu niwekeze milioni 200. Unaamua sasa. Katika uwekezaji kuna aina mbili za assets, kuna active assets na kuna passive assets. Kuelezea zaidi kwa Kiswahili, active ambao ni mali ambayo ni rahisi kubadilika kwa pesa. Yaani ukinunua hiyo mali kuirudisha katika pesa haichukui muda mrefu na sio ngumu kuuzika kiufupi. Kwa mfano umenunua zako dola Kiasi umeamua kuweka ndani, ukaona zikapanda thamani, unaziuza, unarudi kwa hela zako za Tanzania. Umenunua hisa, umeona imepanda thamani, unauza. Umenunua Ukwasi Fund, inapanda thamani, unauza. Cryptocurrency, hizi ndo uwekezaji wa kisasa. Kwa mfano umenunua crypto yako imekuwa, unauza. Kwa ni mali ambayo inaweza kubadilika kirahisi. Ya pili ni passive assets. Hii ni asset ambayo inachukua muda mrefu kubadilika kuwa pesa, na hii inaweza ikawa ni kwa muda ikakupa return nzuri zaidi, kwa sababu ina tendency ya kuja accumulate. Kwa mfano kiwanja, umenunua kiwanja leo kwa thamani ya shilingi milioni 5, baada ya miaka 2, miezi 3, miaka 3, something big ikatokea, labda kuna kiwanda kikubwa kinakuja au kuna project serikali inaanzisha pale, kwa hiyo ikapelekea price, thamani ya kiwanja shoot up. Kwa hiyo nao ni way ya kuwekeza. Au thamani ya kiwanja inapanda muda kwa muda kulingana na sehemu ikifikika, miundombinu ikiboreshwa kama barabara, maji. Nisiongee mambo mengi kuhusu kiwanja, ndio hivyo. Ni moja ya passive investment. Ya pili ni fixed deposit. Hizi mara nyingi zinakuwa katika benki zetu hizi zinazozunguka CRDB. Mara nyingi ni aina ya uwekezaji ambao unakupa riba ya juu kidogo kuliko ungeweka kwenye saving accounts. Mara nyingi fixed deposit inaanzia miezi 6 hata 3 mpaka 24 au hata zaidi ya hapo, it depends wewe na manager mnatakaje. Na mara nyingi riba unaopewa inakuwa tofauti na saving account, na pia riba yake inaweza kuwa cumulative au ikawa simple. Cumulative maana yake, mfano mmekubaliana kwa miaka 2 au 3, tuchukulie kwa mfano, riba itaongezeka 10% kwa kila mwaka. Kwa mfano umeinvest milioni 200, 10% ya milioni 200 ni milioni 2. Kwa mwakani itaanza hiyo milioni 202, na hiyo milioni 2 yako kama faida itaanza kuhesabiwa. Lakini simple interest mmekubaliana milioni 10% kwa mwaka kwa muda wa miaka 3, kwa kila mwaka utapata faida ya milioni 2, jumla milioni 6. Na pia katika hizi riba mnaweza kuamua, mara nyingi zinalipwa at maturity, kwamba muda ukifika unapewa hela yako na hiyo riba yako. Lakini kuna benki zingine unaweza ukaamua ulipe baada ya miezi 6 au ulipe kila mwezi, it depends na wewe utavokaa na manager na ushawishi wako na uhitaji wako. Kitu kimoja, hasara moja ambayo ya fixed deposits, ule muda ambao mmekubaliana inatakiwa ifike, kama miaka 2 ifike miaka 2. Ukihitaji hela yako kabla hapo kuna penalty. Na fixed deposit, the more benki inavyokaa na hela yako ndo riba inazidi kuwa juu, riba unapata nzuri zaidi. Kwa hiyo fixed deposit ya miaka 3 ni tofauti ya miezi 3. So ili upate riba nzuri unatakiwa uweke fixed deposit ya muda mrefu. Tukija ingine UTT AMIS Ukwasi Fund ambayo nimeelezea sana kwenye video zangu. Hii nayo inakuruhusu uinvest kwenye short term obligate. UTT AMIS haipo samani. Passive ingine ni Umoja Fund, sorry nikosea, Umoja Fund ambao ni kwa ajili ya muda mrefu, unainvest kwa ajili ya muda mrefu ili uweze kupata amana yako, uwekezaji wako ukue. Kitu kingine cha passive investments na Kuna dhahabu, umeamua kununua dhahabu au silver, ambapo kila muda inapanda thamani. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo katika kununua, kuwekeza, unaangalia je, hii asset inayonunua ni active au ni passive. Okay? So kwenye kipengele cha kwanza sio lazima kucategorize, ni wewe tu umeamua. So tuchukulie kwa mfano, mwaka huu umeamua kuwekeza milioni 200, na katika kuwekeza kwako ukaamua kununua kiwanja cha square meter kwa square meter tarehe ngapi? Tarehe 1 Januari. Square meter ngapi? 400. Hii hapo. Umeona? Kwa shilingi ngapi? Kwa shilingi 13,000. Square meter moja shilingi 13,000, ambapo ukimara na 400 unapata milioni 5,200,000. Watu wangu wanaweza kujiuliza kwa nini imewekwa hivi? Kwa sababu unanunua, hela inatoka, unapunguza hela yako, au sio? Sawa. Ingine ukaamua kununua hisa ya Twiga Cement, ambapo hisa ngapi umenunua? Hisa 500, ambapo thamani yake hisa moja thamani yake ni 13,000. Mara 500 ni hapa laki sita, milioni 6,500,000. Sawa. Ukaamua uwekeze UTT AMIS Ukwasi Fund, au sio? Tunaweza tukaongezea umoja, lakini Ukwasi Fund kwa hiyo ni maana yake ni kwa muda mfupi. Ukanunua vipande 45, 45,000, ambao sasa hivi thamani yake ni 305. Sasa umeinvest milioni 13 na zaidi. Ukaamua ubadilishe hela yako into dollars, unaona baadaye dola itapanda thamani, ambao kwa sasa dola ni shilingi ngapi? 2300. Umenunua dola 5,000, ambao sasa na milioni 11 na zaidi. Ukanunua dhahabu kwa gramu ngapi? Gramu 200, ambao gramu moja 50,000. Sasa umetumia milioni 10 pamoja na fixed deposit yetu hii tutaweka mfano ni miaka 2 kwa asilimia 10 mfano, ambapo ndio hii hapa. Na fixed deposit hii mara nyingi benki nyingi zinatoa at maturity, zingine zinatoa at kwa kila baada ya miezi 6, kwa kila baada ya miezi mingapi, kwa it depends. So nitaonesha je, ikitokea miezi 6, ikitokea mwaka tunafanyaje. So tukija hapa kwenye ripoti ya uwekezaji, hapa ndo tunatenganisha kama muona mwanzo wa uwekezaji na mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tuna track mwenendo ulivyokuwa katikati hiyo mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa kwanza unavyoisha. Je, dhahabu tulinunua imepanda thamani au hisa zimepanda thamani? Unaangalia ipi imeshuka, ipi imepanda, vitu kama.